TV ndo sisi, kama nilivyokuambia, tupo kwenye kijiji kile kile na tumekutana na dada fulani ambaye anajishughulisha na issue tofauti tofauti hapa. Aisee, ningekuomba wewe kama mtazamaji wetu ungana nasi mwanzo hadi mwisho vile vile wa kutaka kufahamu kitu ambacho kinamfanya yeye kama yeye kuwa kama yeye. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa, lakini naona una mtoto.
Kama kawa.
Mtoto anasemaje hapa?
Mtoto wa jambo.
Jambo, ana miaka mingapi?
Ana miezi 5.
Kwa miezi 5. Aisee, mwanamke mwanaume?
Mwanaume.
Mwanaume. Hivi wewe kama wewe una muda gani hapa kwenye hichi kijiji?
Na mwaka na nusu.
Mwaka na nusu. Yaani wewe ni mgeni mgeni hapa. Ni kitu gani ambacho mara kwanza unafika kwenye hichi kijiji umejifunza ambacho ulikuwa ukijua?
Mimi kama kulima
Kulima. Watu ambao umewakuta hapa ndio wamekufunza kulima au kama nani vile, mwanamke, mwanaume au ni rafiki labda?
ndo amenifunza. Kama mwanamke
Ni mwanamke rafiki tu.
rafiki yangu.
Yeah. Wewe kama wewe mbele uje hapa, ulikuwa unajishughulisha na issue gani huko?
Mimi mfanya biashara
Mfanya biashara ama biashara gani vile?
vya unga.
Ah, kuuza unga. Yeah. Hivi wewe kama una mume lakini naweza kusema.
Na mme
Yeah. Yaani baada ya kutoka kwenye hicho kijiji ambacho ulikuwa unaishi ndo ukaolewa hapa, labda ningependa unielekeze vizuri.
nimemwacha mme huko.
Ah, umemwacha kule. Sawa sawa. Tofauti na kuwa na mume, ni kitu gani ambacho umejifunza kwa wanaume wa hapa, labda ulikuwa ukifahamu, labda kimekuja kama surprise kwako, ulikuwa ukielewa?
Hapa. Nimekuja kuona wanaume wengi wa mtaa wanalewa.
Wanalewa, kitu ambacho kimekuchukiza. Hujawahi kutoa hata ushauri wowote kutoka kwao?
Nimeshawahi kuwashauri ila hawajanisikia.
Hawajakusikia kwa sababu wewe ni mwanamke au
Sijui.
hujui? Ya, tusogee kidogo. Ukipewa nafasi ya wewe kama wewe kwa kiongozi hapa, ni kitu gani ambacho unaweza ukakirekebisha faster faster kutoka hapa kwenye hichi kijiji?
Mimi naweza nikawashauri kama vile waache pombe, wapate wajishughulishe na kitu cha maendeleo kama vile kufanya biashara, kutafuta hela.
Wajishughulishe na nini wakiacha pombe? Kama nini? Sasa ikitokea hawana hiyo hela ya kufanya hivyo biashara, ungewashauri nini labda tena?
Waache pombe tu watulie.
Yeah. Ni vizuri mtu kuacha pombe, lakini hivi unafikiri kwa mtazamo wako ni vizuri kumwachisha mtu kitu ambacho anakifanya ili ajiingize kwenye kitu kingine wakati anakosa ule uwezo wa kufanya hicho kitu?
Akiwezekani.
Haiwezekani. So wewe kama wewe, mtu ambaye anaweza kajitoa kusapoti watu kama hao ambao hawana shughuli yoyote au hawana issue au hela yoyote ya kuanzisha nayo maisha, unaweza ukamwambia nini kwa sasa?
Mimi ningekuwa hata angalau ningekuwa na hela naweza nikamsaidia naye aanzishe biashara.
Ukizingatia vijana wa hapa ni tofauti na madada, naweza nikasema hivyo, mabinti wale wanaochipukia na wale wakubwa. Ni tabia gani ambazo umeziona kwa mabinti wa hapa? Maana umeshasema za wanaume.
Mabinti wa hapa nimeona kama vile wametulia, wanasoma, wengine wanaolewa, wenye bahati zao.
Ina maana mabinti ndo wana tabia njema kwa mtaa huu tofauti na wanaume.
Ndio.
Kwa nini umeona hivyo wewe kama wewe? Ina maana hakuna vijana ambao wanajishughulisha na mambo mengine ambayo yameshawahi kufurahisha?
Mimi sijawahi kuwaona.
Hujawahi kuwaona. Hivi mtu akikosa kazi kama kijana, awe mwanamke au mwanaume, unaweza kumshauri afanye issue gani ijapokuwa atakuwa haana kile kitu ambacho anaweza akakianzisha, yani kianzilishi?
Mimi siwezi nikampa ushauri wowote kwa sababu kama mimi sina hela za kumsaidia. Kwa hiyo naweza nikamwangalia tu na macho kama alivyo.
Yep. Neno moja kwa mtu ambaye anatutizama muda huu, labda kama unaweza kuwa na cha kuongea au cha kumwambia.
Naweza nikamshauri tu.
Mtu ambaye anatutizama angetamani kusikia kitu chochote kutoka kwako. Wewe umeshawaongelea wanaume na wanawake wa hapa. Kwa anatamani sasa kusikia kitu ambacho kinatoka mdomoni mwako, labda kama unaweza kumshauria au tofauti na kumpa ushauri, labda kama una chochote cha kumwambia, huenda anaweza kawa na uwezo wa kusaidia hao vijana ambao hawana issue yoyote hapa.
Mtu mwenye hana kitu anahitaji msaada, kama ni mcheza mpira, kama ni mwimbaji au mkunywa pombe, ndio huyo anahitaji msaada wowote ule kutoka kwangu.
Yep. Kutoka kwake of course. Mpenzi mtazamaji wa JMTV, nilikwambia kwa majina naitwa Chance Kivuruge. Subscribe, like, comment, share haraka na kama uwezavyo kwenye mtandao wetu wa kijamii huko ambao unaitwa JMTV Online. Sisi ndo sisi, ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa vipindi vijavyo. Karibu tena.